Bila shaka pia nakufuata na kupata katika hali iliyo bora zaidi.
Sawa sawa.
Labda kwa faida ya wasikilizaji kwa hivi sasa, labda if you can confirm kwamba tunaongea na Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka Tanzania.
Ni kweli mnaongea na Mr. Tundu Lissu na niko Iringa, Tanzania.
Habari ya Iringa bara, mheshimiwa?
Salama kaka, Iringa baridi tu.
Ehe.
Ya,
Hata hapa nchini Kenya pia salama, kibaridi, vumbi hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
nashukuru sana.
Kampeni zinaendelea namna gani? Labda tuanzie hapo mheshimiwa, kampeni ziko namna gani kwa hivi sasa? Uko kampeni Iringa ama nini kinaendelea?
Well, kampeni hazijaanza.
Ndio,
Tuko kwenye maandalizi ya kampeni,
ndio,
na maandalizi kwa maana ya kwamba inabidi tutafute wadhamini 2,000 nchi nzima
ndio,
ambao watadhamini kugombea kwangu urais.
ndio.
Kwa hiyo tangu wiki iliyopita nimekuwa natembea hapa na pale kutafuta wadhamini hao. Leo niko Iringa na nitaenda Mbeya leo leo.
Asante sana mheshimiwa, tukiwa tunaanza mahojiano yetu, labda tuyachukulie kuanzia wakati umeletwa Nairobi mheshimiwa, ukatibiwa katika hospitali ya Aga Khan pale vile, ukatoka Aga Khan ukapelekwa upande wa Belgium pale vile, kisa kilikuwa ni kitendo
Nilitibiwa Nairobi Hospital, sio Aga Khan.
Nairobi Hospital.
Yes.
Labda kwa hivi sasa Mkenya na vile vile pengine alipenda kujua labda kile kisa kilitokea upande wa Dodoma, labda waliokutendea kitendo cha unyama uliwajua mheshimiwa?
Well, walionifanyia vile siwajui kwa majina.
Ndio.
Niliwaona wakati wananifanyia shambulio,
Aha.
lakini siwafahamu majina kwa sababu vile vile jeshi la polisi la Tanzania halijafanya upelelezi wowote, kama ambavyo tulisema tangu mwanzoni kwamba hili lilikuwa shambulio la kupangwa, wanawajua exactly waliofanya hivyo, na ndio maana hawakuhangaika kufanya upelelezi wowote. Na mpaka sasa hivi wanasema ni watu wasiojulikana, hawajawahi kutoa taarifa yoyote ya uchunguzi, hawajawahi kufanya chochote. Miaka 3 leo.
Miaka 3 kufikia hivi. Labda mheshimiwa, mtu atajiuliza tena, je, lengo lilikuwa ni nini mpaka kupigwa risasi 16 mheshimiwa? Lengo lao kuu lilikuwa ni nini?
Lengo lilikuwa ni kuniua moja kwa moja, kwa sababu nilishakuwa mpinzani mkubwa na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Magufuli, na wakawa wamenifungulia makesi mengi. Sasa walipoona kwamba makesi mahakamani hayaendi, kuninyamazisha kwa vitisho haiwezekani, wakaamua kuniua. Kwa hiyo wamenifuata kutoka bungeni mpaka nyumbani kwangu. Wameondoa walinzi wote kwenye eneo ambalo nilikuwa nakaa, makazi ya serikali. Wale wauaji wakaingia na mimi mpaka kwenye nje ya nyumbani kwangu, wakanishambulia. Sasa baada ya hapo, unajua sikufa. Walipoona sijafa, mpango wao haujafanikiwa, wakaninyima matibabu. Kwa muda wote niliokaa Nairobi, Ubelgiji, sikupewa hata senti 10 na serikali ya Tanzania, ijapokuwa nilikuwa nimeumia nikiwa kazini, nikiwa mbunge.
Ndio.
Na baadaye kama unavyofahamu wakanivua na ubunge kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao wanajiita hawajulikani, lakini hiyo haimdanganyi mtu yeyote. Kila Mtanzania anafahamu kwamba nilipigwa kwa sababu za kisiasa, na walionipiga ni maadui zangu wa siku zote wa kisiasa, serikali hii na chama chao.
Ndio. Ndio, kwa hivi sasa umerejea Tanzania pale mheshimiwa, je, hali iko namna gani? Hali yako ya security yako iko namna gani? Vitisho bado vinaendelea ama kuko namna gani?
Well, vitisho bado vinaendelea. Tangu wiki iliyopita nilipoanza ziara hii, kumekuwa na vitisho kwamba nitauawa kwa sumu, nitawekewa sumu kwenye chakula, watu watakuja wenye sumu kwenye vitu hivi watanipaka sumu. Kumekuwa na vitisho vimeendelea, na vile vile sijapata ulinzi wowote wa jeshi la polisi, pamoja na kwamba mimi ni mgombea urais, nimeteuliwa na chama changu, chama kikuu cha upinzani, lakini mpaka sasa hivi kinyume kabisa na sheria, sheria inasema nipatiwe ulinzi ikiwa mgombea urais, sijapatiwa. Kabla sijarudi Tanzania, Nilishaomba ulinzi wa polisi kwa sababu bado vitisho vilikuwepo. Hiyo barua haikuwahi kujibiwa mpaka hivi tunavyozungumza. Jana tu wameniandikia barua, nimeona barua wamemwandikia katibu mkuu wangu inayoniambia kwamba niende nikawaeleze ni vitisho gani ninavyopata na niwaeleze habari ya kushambuliwa kwangu miaka 3 iliyopita. Yaani sasa hivi ndio wana nini? Sijui kila mtu anafahamu haya mambo yako mtandaoni.
Ndio.
Jeshi la polisi wanazugazuga tu kama wanavyosema Waswahili.
Twende katika siasa. Bila shaka umejitosa uwanjani kwamba utakuwa ukiania uraisi katika tikiti ya Chadema nchini Tanzania. Labda tupatie mipango yako ni gani?
Ndio.
Umejipanga namna gani mheshimiwa?
Kwa hiyo nimejipanga kushinda uchaguzi mkuu huu, na sio kushinda kwenye urais tu, ni kushinda kwenye ubunge na kushinda kwenye udiwani.
Ndio.
Chama changu kimejipanga vizuri sana. Tumeweka wagombea kila mahali katika nchi yetu, kila mahali. Wagombea wa udiwani, wagombea wa ubunge, wagombea wa urais. Tuna organization, tuna chama ambacho sasa kipo katika kila eneo la Tanzania. Na zaidi ya yote hayo, Watanzania kwa wiki hii moja ambayo nimekuwa barabarani, nimeona jinsi ambavyo Watanzania wanatuunga mkono.
Ndio.
Maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania wamejitokeza kwenye mikutano yangu kuja kunipa udhamini. Kwa hiyo hakuna shaka kabisa kwamba uchaguzi huu tuna uwezo mkubwa wa kuiondoa CCM madarakani kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru.
Watanzania wengi wanasema kwamba hujakuwepo katika nchi ya Tanzania kwa muda tu, kwa hivyo hauna, yani hauja touch grounds na Watanzania wengi. Sijui hili swala unalizungumzia namna gani? Wanasema kwamba umekuwa nje, kwa hivyo mambo mengi kidogo maybe atakuwa na kupiga chenga kule Tanzania.
Wangekuwa wanazungumzia hivyo miaka 50 iliyopita, wakati hakuna teknolojia tulionayo leo, wangekuwa sahihi.
Ndio.
Lakini katika dunia ya teknolojia ya leo ambayo taarifa inayokuja Iringa hapa inakuja Nairobi wakati huo huo, inakwenda Marekani, inakwenda China, inakwenda everywhere dunia hii kwa wakati huo huo, hii habari ya kwamba sijui kinachoendelea Tanzania ni sio habari ya kweli hata kidogo.
Ndio.
Pamoja na kwamba sijakuwepo nchini miaka 3, lakini nilikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na wanachama na viongozi na wote wanafahamu, kwa sababu nimeendelea kuzungumza tangu nikiwa Nairobi na wananisikia, nimezungumza muda wote nikiwa Ulaya. Kwa hiyo hii habari kwamba sijakuwepo, kweli sijakuwepo physically, lakini kwa namna nyingine yote nilikuwa nashiriki mjadala wa kisiasa wa Tanzania.
Ndio. Uchaguzi uliopita mheshimiwa, bila shaka Chadema iliungana na vyama vinginevyo kufanya muungano pale vile. Je, wakati huu Chadema itakuwa inaenda peke yake ama kuna muungano tunaotarajia wa Chadema na vyama vinginevyo Tanzania?
Ndio tunazungumza na chama cha ACT Wazalendo. Ndio chama pekee cha upinzani ambacho tunaona kinaweza tukaungana nacho. Wengine ni matawi tu mbalimbali ya chama tawala. Kwa hiyo tunazungumza na ACT. Shida iko hivi, tofauti na mwaka 2005 tulipounda Ukawa, sasa hivi tukitaka kuunda aina ile ya ushirikiano, tunatakiwa tutoe taarifa za mipango yetu yote, iwe ya siri iwe ya watu, tutoe yote tuipeleke kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa aliyeteuliwa na Rais Magufuli, na ambaye tunafahamu ataripoti moja kwa moja mipango hiyo kwa Rais Magufuli na chama chake na kwa usalama wa taifa na watu ambao hawatutakii mema.
Ndio.
Na vile vile msajili wa vyama vya siasa ana mamlaka ya kutukatalia vile vile kuungana. Kwa lazima tuwe wajanja, hatuwezi tukaenda kichwa kichwa tu. Lazima tuangalie ni namna gani ambayo tutafanya kazi pamoja itakayotuweka salama. Hatuwezi tukatoa siri zetu zote kwa msajili, kwa sababu zitakwenda moja kwa moja kwa serikali ya Magufuli, na serikali hii imeonyesha ni adui mkubwa wa vyama vyetu, ni adui mkubwa wa demokrasia katika nchi yetu. Hatuwezi tukakubali utaratibu wa aina hiyo. Kwa hiyo tunazungumza, tunaendelea kuzungumza, Tutatafuta namna bora zaidi ya kufanya ushirikiano bila kujihatarisha katika mazingira haya ya kisiasa na kisheria.
Labda Mheshimiwa Tundu, kwa hivi sasa Mtanzania atakuwa akijiuliza, lakini muda pia si mwingi sana kabla tufike katika uchaguzi mkuu Tanzania. Hauoni kama kuna vile mnachelewa, kama bado hamjazungumza, sasa ndio mnazungumza, muungano bado hujapatikana? Hauoni kwamba muda kidogo unawapatia kisogo?
Hatujachelewa hata kidogo. Tutakachofanya, hatutafanya hicho wanachotegemea watu wa CCM na serikali yao. Tutafanya ushirikiano ambao utatuwezesha kufanya uchaguzi huu katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Kwa hatujachelewa.
Tume imejiandaa namna gani? Tume ya uchaguzi Tanzania, maoni yako ni gani kulingana na vile tume imejiandaa na uchaguzi Tanzania?
Nafikiri hilo swali lingekuwa vizuri zaidi tukalielekeza kwenye tume.
Ndio.
Isipokuwa nachoweza kusema mie kuhusu tume ya uchaguzi ni kwamba tume hii haijawahi kuwa huru, sio huru, na katika mazingira ya kisiasa ya hii miaka mitano, uchaguzi mkuu wa mwaka huu hauwezi ukawa huru wala wa haki kwa sababu hii ifuatayo. Mwenyekiti na makamishna wote wa tume ni wateule wa Rais Magufuli ambaye ni mgombea kwenye uchaguzi huu. Mtendaji mkuu wa tume ni mteule wa Rais Magufuli ambaye ni mgombea kwenye uchaguzi huu. Wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo ya uchaguzi yote 264 ni wateule wa Magufuli ambaye ni mgombea katika uchaguzi huu na chama chake. Na vile vile cha pili, Rais Magufuli ambaye amewateua wote hao niliowasema, ametangaza hadharani kwamba hawezi akawapa mishahara mikubwa, akawapa na magari mazuri, halafu akaruhusu watangaze wapinzani wake kuwa ni washindi. Maana yake ni kwamba rais amewaelekeza wasimamizi wa uchaguzi kuto kutenda haki katika uchaguzi mkuu huu. Kwa hiyo habari ya kwamba kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki, hiyo ni ndoto ambayo sisi hatuwezi tukaiota.
Labda mheshimiwa, mtu atajiuliza kama kweli unajua kwamba tume ya uchaguzi Tanzania si huru, basi mbona unaendelea na kampeni na mbona unaendelea kuwania urais ambapo mwenyewe unakisia kwamba huenda matokeo yakawa si ya kupendeza? Si uachane tu basi.
Tutashiriki katika uchaguzi kwa mazingira yoyote yale. Ukimwachia nyani shamba la mahindi atamaliza kila kitu. Hatuwezi tukawaachia hawa uchaguzi wagombea pekee wachukue kila kitu. Tunaingia kwenye uchaguzi tukijua kwamba sio huru na haki, lakini tutapambana kuhakikisha kwamba demokrasia inaendelea kuwepo katika Tanzania, na nina imani Watanzania wanatuelewa na Watanzania watafanya kila wanachoweza kufanya kuhakikisha kwamba huu uchaguzi unakuwa ni uchaguzi ambao utaleta matokeo mazuri, pamoja na kwamba mazingira ni mabaya kabisa.
Ndio. Labda mheshimiwa, itokea uchaguzi ushafanywa, matokeo yametokelezea na maybe umeshindwa katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. What next?
Nimesema hivi na nitasema tena.
Ndio.
Tutakubali matokeo ya uchaguzi huru na wa haki. Nothing less, nothing more. Kama uchaguzi ni huru na wa haki, tutakubali matokeo. Kama uchaguzi sio huru na sio wa haki, hatutakubali matokeo.
Ndio. Ukisema sawa mheshimiwa, ukisema kwamba hamtakubali, labda ni kitu gani kitakuwa kikiendelea wakati?
Ndio.
Tuelezee kinagobaga, labda ni nini utafanya huu wakati?
Siwezi nikakwambia hicho zaidi ya kusema kwamba hatutakubali matokeo yasiyokuwa huru na ya haki. Rais Magufuli na chama chake wamesema kwamba wagombea wetu hata wakishinda hawatawatangaza. Hatutakubali.
Vyombo
Hatutakubali kuibiwa uchaguzi huu. Hatutakubali kufanyiwa mchezo na uchaguzi mkuu huu. Kwa kitu pekee tutakachokubaliana nacho, uchaguzi huru na wa haki. Washindi halali watangazwe. Washindi halali wa kwetu wasipotangazwa hakitaeleweka. Hapa katosha.
Kumekuwa na tetesi kwamba vyombo vya habari kuna vile pia vinakandamizwa upande wa Tanzania pale vile. Hebu tufafanulie ni kivipi tupate kuelewa mheshimiwa.
Kuna ukandamizaji mkubwa kabisa wa vyombo vya habari katika nchi hii. Nikupe mfano tu.
Nipe mfano mheshimiwa.
Wewe Na kituo chako cha redio na vituo vingine vya habari vya Kenya na magazeti mmekuwa mnanihoji mara kwa mara kuhusiana na masuala yanayoendelea Tanzania. Tangu nimerudi Tanzania, hakuna chombo cha habari hata kimoja cha Tanzania kimenihoji, kimediriki kunihoji, kwa sababu wamepigiwa simu, wamepelekewa taarifa na mkurugenzi wa idara ya habari ya serikali ya CCM kwamba mkijaribu kukava habari za huyo bwana tunawafungia vyombo vyenu vya habari. Waandishi wa habari wananiambia mimi all the time, mheshimiwa, hatuwezi tukakukava. Vituo vya televisheni vyote vya serikali na vya binafsi havidiriki kukava mikutano yangu kwa sababu wanaogopa kufungiwa. Waandishi wa habari wanatishwa, wahariri wanatishwa. Unanipata?
Nakupata.
Umetunga wiki iliyopita serikali imetunga kanuni mpya za mawasiliano ya mtandaoni ambazo zinapiga marufuku mjadala wa kisiasa katikati ya uchaguzi mkuu muhimu kama huu. Kwa hiyo inakuambia wazi kabisa kwamba hali ya uhuru wa vyombo vya habari katika Tanzania ni mbaya, ni mbaya, sio ya kuelezea. Na hii ni matokeo ya miaka 5 ya serikali ya Rais Magufuli. Hali haikuwa hivi wakati wa Kikwete, hali haikuwa hivi wakati wa Mkapa. Ni Magufuli, miaka 5 ya Tanzania Magufuli, vyombo vyetu vya habari leo vyote vimezibwa mdomo, vyote vinaimba wimbo wa CCM na wa Magufuli.
So unatumia njia gani kueleza sera zako Tanzania pale Watanzania wapate kuzielewa?
Wewe, tunafanya mikutano ya hadhara,
Ndio?
tunatumia mitandao hivyo hivyo pamoja na hatari zake, na watu wanapata taarifa. Watu hawapati taarifa yoyote kutoka redioni, hawapati taarifa yoyote kutoka televisheni, lakini bado wanakuja kwa maelfu na maelfu na maelfu kwenye mikutano yangu. In fact, Watanzania walio wengi hawaangalii tena televisheni za nchi hii, hawaangalii.
Ndio. Iwapo mheshimiwa utachaguliwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, mipango yako ni gani? Ni vitu gani utafanyia Tanzania? Ni kitu gani ambacho umetamani sana kugeuza pa upande wa Tanzania?
Mipango yangu ni mingi sana, lakini kwa kifupi tutafanya mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa kiutawala wa nchi hii, mfumo mzima wa kikatiba na wa kisiasa katika nchi hii. Nchi hii imetawaliwa kwa zaidi ya miaka 58 sasa, tangu mwaka 62 imeendeshwa literally na mtu mmoja, rais. Rais ni kila kitu, rais ni alfa na omega wa siasa za Tanzania, na matokeo yake ni kwamba tumekuwa na mfumo wa kiutawala wa kiimla ambao maamuzi yote muhimu yanafanywa na mtu mmoja. Vyombo vya uwakilishi wa wananchi kama bunge, mahakama hazina nguvu, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa haki za binadamu zinakanyagwa na rais na serikali yake hawajibiki kwa namna yoyote ile, na matokeo yake ni haya ambayo leo nchi haina mahali inapoelekea. Tumekimbiwa na marafiki zetu wa nchi za nje na majirani zetu. Uchumi umekwama kwa sababu ni maamuzi ya mtu mmoja, na anasema mwenyewe ndio anafanya kila kitu. Sasa hatuwezi tukaendelea kama nchi namna hiyo. Kwa hiyo utaratibu wa kwanza ni kufanya mabadiliko makubwa kabisa katika mfumo mzima wa kikatiba, wa kisheria, kuondoa huu mfumo ambao unatuumiza, unaumiza nchi. Leo hii kwa mfano, nikupe mfano tu.
Ndio.
Hakuna anayejua hii miradi mikubwa ambayo tunaambiwa inaendeshwa, hakuna anayejua gharama zake, hakuna anayejua mikataba inasemaje juu yake, hakuna anayejua malipo yanafanywa na nani, ila rais anasema anafanya yeye. Hana mamlaka hayo kikatiba, hana mamlaka hayo kisheria, ni giza. Sasa kama nchi ambayo tumekuwa huru karibu miaka 60, hatuwezi tukaendelea namna hii, tutakwama. Kwa hiyo mpango wangu ni mkubwa sana. Nchi hii ili iendelee kiuchumi na kijamii inahitaji kwanza kujikomboa kidini, kikatiba na kiutawala.
Labda mtu atajiuliza kama Mtanzania, ama nataka ujiweke katika nafasi ya mwananchi wa kawaida wa Tanzania. Ujiweke nafasi labda mwananchi kutoka Iringa, kutoka Singida na kadhalika na kadhalika. Yaani hivi Mheshimiwa Tundu, unataka kusema kwamba hakuna chochote serikali ya Pombe Magufuli imewafanyia Tanzania? Hakuna chochote unajivunia Tanzania, Mheshimiwa?
Sijasema hakuna chochote kilichofanyika. Nimekuambia hivi, hii miradi mikubwa inayotekelezwa hakuna anayejua gharama yake, kwa sababu anayeamua ni Rais Magufuli.
Ndio. Ehe. Ndio.
Hakuna anayejua mapesa tuliyokopa, ila tunajua yanakopwa, yaliyokopwa ni mangapi, mikataba ya ulipaji wa hayo mapesa ninasemaje, tutalipa muda gani, tutalipa kiasi gani. Hakuna anayejua wakandarasi wanaoitekeleza hii miradi wamepatikana namna gani, wanalipwaje.
Ndio.
Hakuna anayejua maamuzi yote yanayofanywa kuhusiana na miradi hii, wakati tuna bunge, wakati tuna sheria za vitu hivi, ila tunasikia tu rais ndiye anayeamua, na anasema mwenyewe najenga hiki, najenga kile, nafanya hivi, nafanya vile. Sasa hii nchi sio mali binafsi ya Rais Magufuli.
Ndio.
Hii ni nchi ya mali ya Watanzania wote, na ina taratibu za namna ya kujenga barabara, ina taratibu za namna ya kujenga reli, ina taratibu za namna ya kununua ndege, na hizi taratibu hazifuati. Kazi inafanywa na mtu mmoja, hata kama ni rais, na hana mamlaka hayo. Nasema hana mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania. Lakini kwa sababu ni nchi ambayo utawala, mfumo wake wa utawala unategemea nani yuko Ikulu, ndio maana tumefika hapa tulipo.
Mheshimiwa, tukiwa tunamalizia, maanake muda wako naona unayoyoma pale vile, umeniambia kwamba uko na safari kuelekea upande wa Iringa, labda majirani wa Tanzania, Kenya, Uganda na majirani wengine wanajiuliza hili swali kuhusiana na hili gonjwa la corona.
Ndio,
Je, Tanzania corona ipo ama haiko mheshimiwa?
hakuna anayejua kaka, kwa sababu Rais Magufuli na serikali yake wamesema kwamba hakuna corona.
Ndio.
Nchi zote za Afrika zote, kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani na taasisi za afya duniani, zinasema kwamba kuna corona dunia nzima. Nchi zote za Afrika zimetoa taarifa kuhusiana na corona. Latest ya wiki iliyopita, nchi pekee ambayo imesema hakuna corona, ni marufuku kusema kuna corona, ni marufuku kutoa taarifa yoyote ya wagonjwa wa corona au waliopona ni Tanzania. Matokeo yake ndio hayo, kwamba hakuna mtu anayejua watu wanakufa kwa nini, kwa sababu huruhusiwi kusema ni corona. Hakuna anayejua kwa nini watu wanaugua, kwa sababu huruhusiwi kusema wanaugua corona. Hakuna vipimo vya corona tena, kwa sababu serikali imesema hakuna corona. Kwa hiyo tuko katika mazingira ambayo hatujawahi kuona sisi nchi ina behave namna hii mbele ya majirani zake na ndani ya nchi yake, ndani ya nchi yenyewe.
Labda mheshimiwa, kwa hivi